Patrick Aussems akiwa anarejea uwanja wa Uhuru au Dar es Salaam kwa ujumla baada ya kucheza michezo 6 nje ya Dar. Sasa leo wanawakaribisha JKT Tanzania, kikosi ambacho kilianza na kocha Bakari Nyundo Shime mchawi mweusi, baadaye wakaona mambo yanakwenda ndivyo sivyo, wakamleta aliyekuwa kocha wa Tanzania Prisons Mohamed Abdallah Bares. Kikosi cha Simba, muziki mnene kule mbele, mastrika wote wenye magoli mengi kwa ujumla wao 40 wako uwanjani: John Bocco, Meddie Kagere na Emmanuel Arnold Okwi. Lakini ukiangalia safu ya ulinzi leo, Erasto Nyoni anasimama na Yusuf Mlipili. Zana Kulibali anarejea katika nafasi ya kulia baada ya mchezo uliopita kucheza Nicolas Gian, lakini pia Mohamed Hussein anarejea badala ya Asante kwa kikosi cha JKT Tanzania nacho Sihaba Edward Songo, Samuel Kamuntu wanasimama katika mstari wa juu kabisa kwa maana striking force, wakati Nurudin Mohamed anasimama katikati. Mwenye kazi moto Mwitula, mchezaji wa zamani wa Simba, ball dancer, enzi zake huyu alikuwa anaitwa Sukari, mtu wa vitu adimu huyu, vitu dhahabu kweli kweli. John Bocco anakabidhiwa zawadi yake ya mchezaji bora wa mwezi uliopita, moja kati ya wachezaji wazuri sana. Kisimbuzi cha Azam TV ataenda kuangalia magoli yake msimu huu na msimu uliopita vile vile. MK14 yupo katika orodha ya juu kabisa akiwa na mabao 16 sawa na Salim Aye. Lakini Clatous Chota Chama ndani kikosi cha Simba anaongoza kwa kupiga pasi za magoli assist akiwa anazo 7. Acha tuone kama ataongeza pengine. Referee wakati ni mwenye beji ya FIFA Eric Sasi. Line 1 ni Ellen Mduma, line 2 Shafi Mohamed, fourth official ama reserve referee ni Baraka ama Mbaraka Rashid. Goalkeeper huyo namba 1 wa Zanzibar Heroes, timu ya taifa ya Zanzibar, Abdul Rahman Mohamed, akiwa na dakia JKT Tanzania. Patrick Aussems Uchebe akiwa ametulia pale kwenye bench akihitaji kupata alama 3. Ni salamu hizo baada ya kuadimika jijini Dar es Salaam katika michezo 6 mfululizo. Kumbuka uwanja wa Taifa na Uhuru vilifungwa kwa muda kupisha AFCON Under 17, wakati Abdullah Mohamed Bares wa Aussems, mzee amepiga bleach, mzee wa Mayenu Zana Kulibali, mchezaji mwenye mbwembwe kwelikweli, alimpisha Nicolas Gianni kule uwanja wa Karume Musoma Mara kule. Anarejea na siku za karibuni toka kuondoka kwa Shomari Kapombe, amekuwa mwamba. Tunaikusanya pamoja Tanzania, kaskazini, mashariki, kusini na magharibi. Karibu sana katika matangazo. Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe, amani iwe nanyi katika dakika zote 90. Uwanja Uhuru, Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania. Tuendelee kuwa pamoja. Mimi ni Baraka Mpenja, nitakuletea simulizi hii tamu ya dakika 90 za mtanange huu wa Nurdin Seleman Songo. Jaribio la kwanza zuri kiasi kwa JKT Tanzania kutoka kwa Edo Songo. Ukisikia Edo ndo Edward, vijana mjini hao. Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka, kataliwa pale Mzamiru Yassin Maranya Songo anawakia pasi nzuri sana Aziz Gila. Mzamiru Yassin penyeza pasi MK14 aweka kwa Chama hapo, tafutwa Okwi anashindwa kuconnect John Bocco, manake Okwi alimiss target, hakulenga lango vizuri. Pengine kama Bocco angekuwa na umakini, angalia pasi ya Chama, pasi ya upendo sana ile. Okwi akaachia mkwaju mmoja ambao ulipita karibu kabisa na near post, John Bocco akashindwa kuconnect ama kuunganisha mipango.
Foul Edward Songa amechezewa na Zana Omar Kulibali. Jaribu kumiliki na kumvisha kikoi rahisi rahisi tu hivi, ikakataliwa. Chama Clatous Triple C jaribu kwenda bado, mwamuzi anasema hakuna foul. Ilikuwa ni fair challenge. Nyanyuka Chama, kandanda endelee. Mwinyi kwa spidi kali sasa, vijana wa JKT Tanzania kandanda kule cheza Deogratias Munishi anazuiliwa pale na Songa, sianzishe counter attack. Magulu attempt nzuri anafanya, mambo yamekwiva sasa. Emmanuel Okwi chini, referee anasema ni free kick. Okwi amefyum kweli kweli, kwambia mara ya pili unafanya makosa Emmanuel Kalimele, kadi ya njano, kwambia mara ya pili sikubali. Referee anampa au anamuonesha kadi ya njano Emmanuel Okwi aliwekwa chini na Kilemile. Zana anaanguka na bingirika mayoyo, mwamuzi anasema neneni. Maranya Richard katika nafasi nzuri, Edward Songo anatafuta njia nzuri, Songo kasukuma Mohamed Hussein, referee Shafi Mohamed line 2 sema kaka ametumia nguvu sana mpinzani wake. Jaribio zuri sana amefanya JKT Tanzania. Anwari Kilemile yule kwenda alimsukuma Zimbwe Junior kwamba nipishe pisha njia ile. Ilikuwa ni heka heka nyingine. Clatous Chota Chama kaja kuzuiliwa na Frank Nchimbi, piga tackling nzuri akagusa mpira ule, anawekewa sasa Emmanuel Okwi akiwa pembeni, mwamuzi anasema ni foul karibu kabisa na mstari ule wa penalty area, eneo la hatari. Alikuwa amecontrol Okwi. Kilemile kwa mujibu wa referee alipita katika njia ya Okwi na kumfanyia uzuizi, obstruction. Ile kona mbali, far post, acha tuone. Yes, ni Okwi, cheza goalkeeper Emmanuel Arnold Okwi alijaribu kuupiga mpira ule katika njia sahihi, lakini goalkeeper akaipangua ile. Alipiga near post, alipokaa goalkeeper akadive na kucheza. John Raphael Bocco nje, anaingia Hassan Dilunga. Mabadiliko ya mapema dakika 30 hizi, pengine mechi imemkataa na hajaonesha makeke kama kawaida yake. Jaribu kuweka ndani kule, ake Simba imekuwa na mfululizo wa mechi nyingi. Ni kona kwa Simba Kiviti. Edward Songo anamwekea kwenye njia nzuri Mwinyi Maranya, Nurdin Seleman, mita nyingi sana zinakuhitaji ushibe na mpira ujae, na vile vile uangalie lango liko wapi, ile target yako ikae kisawasawa. Shabaha Kilemile anaenda kujisahihisha, lakini Okwi ameshaunasa. Emmanuel Okwi anapambana, mwamuzi anasema ni foul. Alikuwa anaenda ni yule yule Anwari Kilemile, shughuli ni pevu, kaunawa kwambia weka hapo. Mwinyi ana mind kweli kweli. Risasi referee anasema weka hapo, ndo msimamo wangu, nimeona kwa usahihi, nilikuwa mita chache kutoka eneo la tukio.
Nani ataichukua free kick? Bila shaka ni Chama. Chama nje, amekosa shabaha. Clatous Chota Chama, Triple C, Mwamba Lusaka. Wakati Amiru Yasin, Chama Clatous anamwekea Emmanuel Arnold Okwi, anachekecha Okwi, off target. Clatous Chota Chama aligawa pasi ile kwa Mote Mapembe, Mote Mapembe kwa roho safi. Ziada ni kuongeza mashambulizi. Kilemile anamtafuta Naji Magulu, Rasenyoni. Shafi Mohamed anasema uelekezwe Simba kumaliza first half. Naji Magulu jaribu kuweka ndani kule, Edward Songo, Songo ilichongwa kona, mpira ulienda mkononi kwa Edward Songo, referee aliiona. Edward Songo anaamua kukokota mwenyewe, penyeza pasi nzuri ile, anawekewa tena Songo katika nafasi. Oh! Songo tuona tafanya Songo! Inagonga besela bado. Naji Magulu anafanya tani, lakini yuko kwenye uangalizi wa Mohamed Hussein. Anajaribu kuchopa mpira ndani kule, cheza Deo Munishi. What an attack! Shambulizi zuri sana amefanya JKT Tanzania. Emmanuel Okwi anajaribu kupiga chenga mpira uko live. Oh! Yuko pale Salim Aziz Gila. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika na dakika za mwisho kwa kipindi hiki cha kwanza, Edward Songa amefanya jaribio zuri sana cha mkwaju na kwenda kugonga nguzo juu kule, lakini Okwi naye amefanya jaribio, hakuna aliyefanikiwa. Tazama hii, alisukuma mpira vizuri sana akachambua kwa mguu wa kulia kutafuta engo ya mbali kule. Deo Munishi alikubali, lakini hatima yake ikawa kwenye mtambao wa panya, crossbar. Hakukuwa na goli kwa timu zote mbili. Kipindi cha kwanza kizuri kabisa TPL. Mimi ni Baraka Mpenja, Simba 0 JKT Tanzania 0. Tukutane baadaye kwa ajili ya kipindi cha pili. Kipindi cha pili kimeshaanza. Uwanja wa Taifa da, uwanja wa Uhuru, Simba Sports Club. Okwi Emmanuel anamwekea MK14. Mapema kabisa ameanza mipango Simba. Mohamed Hussein jaribu kuweka ndani kule.
Cheza vizuri vijana wa JKT Tanzania wakiwa ni wageni wa Simba, wana dakika nyingine za kupambana dhidi ya mabingwa watetezi. Kipindi cha kwanza vijana wa JKT Tanzania walipiga shuti moja tu ambalo limelenga lango, Simba walipiga mawili kuunganisha kikatili. Mzamiru Yassin anachuana pale, Rich Maranya Mwinyi atafutwa Naji Magulu, Mohamed Hussein cheza kwa kesho Mnishi. Hey, kichwa cha pili hayupo golini. Songo Naji Magulu anaweka ndani kule, lakini Deo Munishi anaokoa jahazi uzuri kabisa na kutimiza majukumu yake uzuri kabisa. Dakika 5 za kipindi cha pili zimekwenda, 50 kwa jumla. Hussein Okwi anamwekea Hussein kwa chop nzuri sana ile. Zimbwe sasa in control, bado Zimbwe Junior anamwekea Emmanuel Okwi, Okwinyo jaribu kupita mwenyewe Okwi penya pale, mwamuzi anasema no, twende. Kwambia acha ujanja ujanja brother, fanya kazi. Asi wanajaribu kupiga gonga gonga za chini chini, angalau kupasua. Zana Kuribali weka ndani kule, cheza goalkeeper Abdulrahman Mohamed. MK14 anampongeza sana Majalo, safi kabisa. MK14 Terminator ameshindwa kukata waya wa JKT Tanzania, kichwa akikuwa na nguvu, lakini pia kilienda aliposimama goalkeeper Abdulrahman Mohamed. Maranya Rich Salim Azizi Gila. Gila anaangalia, anaamua kuondoka mwenyewe, weka ndani kule nafasi. Oh, Nurdin poteza nafasi nzuri sana hapa. Nurdin Seleman imekwenda kugonga crossbar ama mtambao wa panya. Mara ya pili wanagongesha, mara ya kwanza upande ule Edward Edo Songo, upande mwingine acha ujanja ujanja, nyanyuka, mpira uchezwe, kisha nyanyuka. Triple C nzuri sana pasi, lakini nafasi ya MK14 inakula nguzo ile, hakuna anayeamini kinachotokea. Kichwa chini, watu walikuwa wamenyanyuka, akina Jiani kwenda kuungana naye kucelebrate ama kushangilia, lakini wapi, jitihada haizidi kudra. Ndio unaweza kusema pale defense line ya vipi? Tazama mpira ule, Rahim alifanya kosa, MK14 akapiga na goalkeeper alikuwa ameshatoka kwenye goal line, angalau kwenda kunusuru, manake ilikuwa balaa. Nguzo ile ya kulia kwa goalkeeper imemfanya MK14 ang'ate meno. Rich Maranya, JKT nao wamejaribu kufunguka sasa. Rashidi Juma anajaribu kumwacha yule, anawekwa chini. Patrick Aussems anaonekana kumaindi sana. Anwari Kilemile aliamua kumtua chini, kakata kwanja lile. Aisha kanyanyuka vipi? Chama Rahim Juma acheza uzuri. Samuel Kamuntu anamwekea Edward Songo, atauwai mpira ule, upo live. Edward Songo, Edward bado na drive, Edward anajaribu kuweka ndani kule, kona joto, roho zipo juu juu, ngoma imesimama mpaka sasa 0-0. MK14 anampa mwili, anamwekea Hassan Dilunga HD. HD! Alikuwa ni Rashidi Juma yule, Rashidi Juma na Okwi alikuwa yupo kwenye nafasi kwamba ungeniwekea hapa bwana mdogo. Bwana mdogo vipi?
Chelewesha vipi? Rashid Juma. Chama. Mwamuzi asema pigwa free kick kuelekezwa JKT Tanzania. Maelekezo muhimu kutoka kwa referee. Kadi ya pili ya njano, red card. Anuari Kilemile. Anuari Kilemile. Dakika ya 18 ya mchezo, kipindi cha kwanza alionyeshwa kadi ya njano. Dakika ya 74 kadi ya pili ya njano na hatimaye kadi nyekundu. JKT Tanzania kwa dakika 16 watacheza wakiwa pungufu sasa. Wakati wanafanya mabadiliko, Najim Magulu anatoka, anaingia Abdurrahman Musa. Anuari Kilemile anaipunguza JKT Tanzania uwanjani. Rashid Juma anajitangulizia mpira mgumu, lakini ana kasi. Rashid Juma ameshaingia ndani ya penalty area. Rashid Juma bado anaitoa kwa nje ile. Okwi! Mpira umekwenda mawinguni ule. Hey! Anaziba uso kwamba haamini alichokifanya. Bila shaka swali ni mimi Okwi. Why? Why? Na JKT Tanzania anamwambia kwa sababu haukuwa makini. Alipata nafasi nzuri sana, amepaisha. Mpira umepigwa juu sana. Tafakuri ni kubwa kwa Okwi. Nini kimetokea? Taliwa. Richard Maranya amepoteza, Simba wanaochukua tena. Mzamiru Yasin anamwekea Nicolas Jian, anamwekea Clatous Chota Chama, Rashid Juma, Juma very close, karibu kabisa ile na mwamba, alipokea vizuri sana, karibu kabisa na kipa alidive, lakini alishindwa kufika. Sema tu Rashid ali miss ile Shabah. Wanafanya mabadiliko, Azizi Gila na toka, anaingia Saad Abubakar. Saad Abubakar anachukua nafasi ya Azizi Gila. Tanzania wamecheza vizuri sana na kuwazuia Simba kufanya kitu. Emmanuel Okwi, Okwi kamlenga pale pale alipokaa golikipa Abdurrahman Muhammad. Okwi alipokea mpira ule, kapiga chenga ya kisasa ile. Shooting yake ilikuwa nzuri, lakini haikuwa na nguvu ya kumtikisa golikipa. Richard Richi Maranya anapoteza mpira ule kirahisi tu. Chama anakia Rashidi Juma, anafinya Rashidi Juma, baada ya mwamuzi anasema free kick, eneo zuri, eneo zuri. Okwi anachongea pale, anaomba mpira Okwi, bila shaka anataka kumfanya jaribio kwamba unapiga, niachie mimi mwanangu. Rashidi Juma alicontrol mpira akaenda kuwekwa chini, ikiwa paja lile. Emmanuel Okwi boga tu kitoweo kwa goalkeeper Abdurrahman Mohamed. Alijaribu kuvusha ukuta ule, lakini shuti ilikuwa la viwango vya kawaida kwa goalkeeper, kwa goalkeeper. Dakika zinayoyoma mpaka Sasa ule ufunguo wa Simba waliotumia kufungua ngome ya ulinzi ya JKT Tanzania katika mechi ya kwanza pale CCM Mkwakwani Tanga wameshindwa kuupata. Saad Abubakar, nafasi leo, cheza goalkeeper, piga kichwa kizuri sana Samuel Kamuntu, jazwa majalo moja nzuri sana huku akapiga mpira kwa kudundisha, akakosa shabaha, off target. Dakika 3 zimesalia. Mashabiki wengi wa Simba wanachosubiri ni kuona wanatikisa nyavu, pengine referee amesha mwadhibu mtu bila shaka, kadi ya njano iko mkononi. Subiri referee, dakika 7 zimeongezwa. Wengine utasikia mbona kaongeza nyingi. Wanacheza wote hizo baba, wanacheza wote brother. 7 kwa JKT, 7 kwa Simba. Yeyote anaweza kufanya chochote. Zimbwe anawekea Mzamiru Yasin, piga mpira mkubwa kumtafuta MK14, lakini wanasimama vizuri. Chama, msako unaendelea, inamiminwa ndani kule. Kamuntu naye mlinzi kasogea, wachezaji wote nyuma ya mpira katika nafasi nzuri sasa ile Okwi anafinya ile Okwi, yes! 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 Hassan Dilunga, high definition goal! Goli la mwisho ni tamu wewe. Aka aka aka, wamewateka. Aka aka aka, wamewateka. JKT Tanzania wanafungua njia kiugumu kabisa, wambia muda kwisha. Hassan Dilunga, stoppage time, hakuna nayeamini. Rahim Juma macho amemtoka, golikipa macho amemtoka, dakika za majeruhi kabisa. Saji Pascali wa Sultan anashangaa, tumefunga kweli? Look at this. Emmanuel Arnold Okwi alifinya akaangalia Hassan Dilunga HD in high concentration, umakini wa ajabu kabisa, akaambia nenda mfuate marehemu Abdurrahman Musa. No way, no chance for goalkeeper, hakuwa na nafasi. Okwi amefinya, Okwinyo mshambuliaji wa kimataifa, Okwi amemalizia kazi nzuri kabisa ile Okwi ameitengeneza. HD Dilunga amemalizia, angalia kitambi. Furaha hii ni kwa sababu mechi ilikuwa ni tight, mechi ngumu, mechi usiyoweza. Dakika 7 zilisha katika, mwamuzi anafidia magame. Kevin Ashon in a good control. Rahim Juma, dramatic win, dramatic win, ushindi wa kimaajabu huu. Drama imekamilika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Makocha wawili wanafanya fair play, Mohamed Abdullah Bares na Patrick Aussems Uchebe. Hassan Dilunga ni mwamuzi wa mechi katika dakika za dhahabu, stoppage time, anawapa alama 3 Simba Sports Club, mabingwa watetezi, licha ya jitihada kubwa walioifanya JKT Tanzania, mapambano makubwa, wakatengeneza ngome imara. Good approach, good plan ya kocha Mohamed Abdullah Bares, lakini mwisho wa siku amefungua ngome ya ulinzi, imetikiswa, imevunjwa. Dilunga amemalizia uzuri sana. Tazama alichokifanya Okwinyo, Mshambuliaji wa kimataifa wa Uganda, cheza Uganda the Cranes. MK14 alipika kwa Okwi, akaifinya ile mpira kama umekataa, ukamgonga kiasi, akamwekea assist ya Mote Mapembe ya roho safi isiyokuwa na kinyongo. Mwangalia Aishi Manula, shangwe ya maana kweli kweli, haamini kwa sababu anajua kilichotokea uwanjani. Wakati wana gazeti Simba yashusha mashine sita hatari, ziko wapi? Tusubiri pengine. Simba wamepata alama tatu muhimu kweli kweli, na wanafikisha alama 72, alama 5 nyuma ya vinara Yanga wenye michezo 33, Simba 28. Naitwa Baraka Mpenja. Mechi imemalizika Simba 1, bao la Hassan Dilunga, JKT Tanzania 0. Kwa heri, uwe na jioni njema. Assalamu alaikum.
Umemalizika mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, mchezo kati ya Simba dhidi ya JKT Tanzania, na kwa mara nyingine tena Simba anachukua alama tatu kwa JKT Tanzania. Mchezo uliopita katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam baina ya timu hizi mbili ulikwisha kwa Simba kushinda 2-0, mabao yote ya Meddie Kagere akisaidiwa na Emmanuel Arnold Okwi. Lakini leo match decider ama the hero of the 90 ni Hassan Dilunga HD ambaye amefunga goli lililoipa alama tatu Simba Sports Club katika mchezo huu dhidi ya JKT Tanzania. Na ninaye hapa kulia kwangu Hassan Dilunga ambaye ameamua mechi hii ya leo. Hassan, umeamua mchezo huu wa leo na kumbukumbu zangu zinanipa kwamba mchezo ambao ulipeleka Simba hatua ya makundi ulipiga pasi ya mwisho ambayo Chama alipeleka alifunga goli la ushindi, lakini leo hii umefunga goli dakika za mwisho kabisa. Hisia na namna gani ambavyo unachukulia nafasi uliyopata na kwa namna ambavyo umeweza kuisaidia timu?
Kwanza niseme mchezo sijauamua mimi, mchezo tumeuamua timu nzima, yani spirit ambayo tumeionyesha nini tunatafuta. Umeona kazi kubwa ambayo imefanya Emmanuel Okwi ikanigia mimi pasi ambayo rahisi. Kwa hilo ambalo limetokea tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunajua nini ambacho tunakihitaji, tunataka ubingwa katika ligi hii. Tuna vipolo vingi, mechi zipo karibu karibu, mili inachoka, lakini tuna fight tupate matokeo ili mradi tusiwaangushe mashabiki wetu. Na kikubwa nitakwambia mashabiki wasiwe na haraka na sio yani watu ambao wakukata tamaa. Sisi najua nini nataka na wao najua wao nini wanahitaji. Kwa hiyo sisi hapa furaha.
Ukiangalia katika mchezo wenyewe mmekuwa na wakati mgumu sana kwa dakika zote takriban 90. Kipi ambacho kilikuwa kikwazo kwa JKT leo hii kiasi cha kutopata ushindi mapema?
Sure, inajulikana JKT Ruvu ni timu ngumu, ni timu nzuri, unaiona kila siku ipo kwenye msimu, miaka nenda miaka rudi. Ni timu ambayo ina upinzani. Kwa hiyo tumekutana ambayo timu nzuri kwa nzuri, ndio maana umeona mechi imekuwa ngumu kwa sababu wao wanacheza vizuri, umeona mchezo uliumiliki na sisi tuliumiliki. Kwa hiyo ndio maana umeleta ugumu, lakini nashukuru mwisho wa siku tumepata matokeo.
Majeraha kwa Emmanuel kwa John Bocco amefanya ashindwe kumaliza mchezo. Kutoka kwake na plani ambayo aliwapa mwalimu mwanzoni kuliathiri kwa namna yote safu yenu ya ushambuliaji?
Kikubwa sasa hivi wachezaji wa timu yote ya Simba wote wako vizuri. Kwa hiyo mtu anaweza kaumia, mwingine akatoka, mwingine akaingia, watu wakafanya vizuri. Kwa hiyo ndio maana umeona kadri za mechi watu wanakuwa wanabadilika badilika. Hiko ndio ambacho tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuna kikosi kipana afu wachezaji wote wako vizuri. Huyu anaweza akatoka, huyu akaingia, timu ikaenda vizuri.
Kila la heri HD.
Asante sana.
Naam, huyo ni Hassan Dilunga HD ambaye ameamua mchezo huu wa leo kwa kufunga bao la ushindi. Lakini pia kushoto kwangu ninaye Kevin Nashon Naftal, mchezaji ambaye ameingia kipindi cha pili kwa upande wa JKT Tanzania. Nashon, umekuwa katika bench kwa kipindi kirefu kwa maana ya mchezo huu. Kwa kuangalia timu yako jinsi ilivyocheza, ni wapi ambapo mliwin Simba kiasi cha kuibana mpaka mwishoni?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Swala la kwanza kumshukuru Mungu. Cha pili, Simba kama tunavyojua, Simba ni timu kubwa. Mpaka sasa hivi ukiangalia range ya pointi iliyopo na sisi unaona kabisa Simba ni timu kubwa. Lakini tumeingia na game plan, game plan ya mwalimu imeonekana imefanikiwa kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho. Mapungufu ni madogo madogo tu, hususan nikiongea upande wa marefari hawakuwa fair. Yani hawakuwa fair kabisa kwa sababu ukiangalia the way wanavyocheza Simba, yani wakiwa wanasababisha faulo, anavyorespondi mapema kuliko sisi, unajua. Kwa hiyo tukiangalia kwa general mchezo sisi tumecheza vizuri na Simba kwa sababu ni timu kubwa, timu komavu, ndio maana umeona imecheza, imetulia, imeweza kupata ushindi.
Kwa kiasi gani mpo mbali na malengo ya msimu ambao mlijiwekea wakati msimu unaanza? Mna kocha mpya hivi sasa Mohamed Bares.
Kwa Hatujawa sana nyuma ya malengo wala mbele sana kulingana na ligi ya sasa hivi unavyoona. Timu zote zipo kwenye ushindani. Hata ukiangalia range ya pointi, tumeachana pointi kadhaa sana. Yaani ni pointi ambayo ni chache chache. Sisi tupo nafasi ya 12, kuna timu zipo nafasi ya 19. Kwa hiyo hatuwezi kusema tupo sehemu mbaya wala tupo nje ya malengo yetu. No, bado ligi inaendelea, bado mechi 5. Naamini Mungu tutafanya vizuri kwa mechi zijazo. Hii ni changamoto kwa ajili ya mechi zijazo.
Kila heri katika mchezo unaofuata.
Pamoja sana, pamoja.